Zamani wakati mimi nakuwa tulikuwa tunapeleka ujumbe kwa barua. Yaani unaandika barua, unaweka stamp, unaenda posta unadumbukiza. Unajua wengi hicho kitu hamkifahamu. Lakini wakati mimi nakuwa ilikuwa unaandika barua unaweka stamp. Na ukipeleka barua unaenda kudumbukiza posta, posta unaisafirisha si kwa njia gani, inafika kule naye anaenda posta anaenda si baada ya muda gani anajua barua imekuja anaenda kuichukua sijui. Ndio message zilikuwa zinasafiri. Kama kijijini mna msiba mnaweza mkawapa kwenye basi. Sio, wakifika kwenye hicho kijiji wanadondosha, alafu mtu anaokota ile bahasha, sasa hii barua mzee fulani wanaipeleka. Lakini dunia imeendelea kubadilika. Hapa tunapozungumza tulikuja kwenye emails, mnakumbuka? Emails zikawa very popular, kila mtu ana email yake na hapa tuna emails wote. Tunapozidi kwenda baada ya email tumeenda tena hatua nyingine mbele. Si ndio? Mawasiliano yanakuwa instant sasa hivi. Unaweza kuwasiliana na mtu kwa Twitter, Snapchat, WhatsApp. Yaani communications zinazidi kuwa haraka zaidi yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa ni kwamba biashara zinabadilika kila siku. Mtu aliyekuwa anatengeneza bahasha leo hii hauzi bahasha. Tumeelewana? Yaani bahasha imeshaondoka kwenye biashara. Wakati wetu tulikuwa tunapiga picha, kulikuwa na mkanda unaitwa film, si ndio? Film. Yaani mtu ukipigwa picha wakati ule lazima ikasafishwe wilayani. Nakumbuka? Ngapi wananielewa ninachokizungumza? Mwingine hamjui yeye anaongea, amezaliwa juzi. Lakini picha lazima ikasafishwe wapi? Wilayani. Nampiga picha na baiskeli alafu anatembea na kibegi, anakuja anapita jioni anapiga. Nakumbuka? Lakini zikaja digital cameras. Biashara ya film ikafanya nini? Ikaondoka. Mwenye kiwanda cha film sasa hivi ameshafunga. Huo ni ukweli. Tukawa zamani wakati tunaanza biashara ya magazeti tulikuwa tuna save document kwenye kitu kinaitwa diskette. Na nakumbuka diskette hapo. Wengine diskette hata hamwezi mkaikumbuka. Ilikuwa na kitu kinaitwa floppy disk. Diskette. Baadaye tumekuja sasa tunaweka kwenye flash, si ndio? Floppy disk kiwanda kishafanya nini? Kishafungwa. Either amefunga au ameenda kwenye floppy. Mnaelewa? Yaani options za biashara sasa hivi ilivyo. Na nazungumza na ma CEOs hapa, si ndio? Nazungumza na wafanyabiashara kwamba biashara zinabadilika kila siku na lazima ubadilike nazo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.